Kijamii Facebook, Twitter, YouTube tunapatikana at LookUpTV. Tuma rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Hali ya taharuki imetanda mjini Chuka kwa siku ya pili mfululizo, wenyeji wakilalamikia mauaji ya Daniel Mutembei aliyeuawa wiki iliyopita. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, Willis Mugambi, mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Tharaka Nithi, anaripotiwa kuuawa kwenye maandamano hayo baada ya kupigwa risasi.
Mji wa Chuka usiku wa manane, wakazi wakiandamana kushinikiza maafisa wa usalama kuchukua hatua baada ya mauaji ya Daniel Mutembei aliyeuawa mwezi uliopita na genge la watu wanaojulikana. Aidha, licha ya uwepo wa polisi, hali iligeuka tete baada ya mwenyekiti wa hudumu wa bodaboda kaunti ya Tharaka Nithi Willis Mugambi akiripotiwa kuaga dunia baada ya kupigwa risasi.
Leo tunakusanyika hapa si kwa uzuri but kwa huzuni. We lost one of our own, the Tharaka Nithi County chairman. Na si ati alikufa kwa ajali ama kitu gani, alipigwa risasi na polisi. Polisi ambao wanafaa wa provide security, wanafaa wa provide ulinzi, wa protect life and property. Waliua chairman wetu ati kwa sababu watu walikuwa wanaandamana na yeye akaitwa kukuja kuzuia watu ambao walikuwa wanaandamana.
Mauaji ya Mugambi majira ya saa 1 jioni yaliibua rabsha baina ya maafisa wa polisi na wahudumu wa bodaboda usiku kucha. Mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA imetoa ujumbe kwa vyombo vya habari ikidai kwa uchunguzi kabambe umeanzishwa na hatua itachukuliwa kwa afisa yeyote atakayepatikana na hatia. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa hudumu wa bodaboda nchini Kevin Mudiba akikashifu vikali mauaji ya Mugambi.
Nataka yule askari ambaye alifanya hiki kisanga achukuliwe hatua na tuhakikishe kwamba kesi imeenda mahakamani na hata amefutwa kazi. Na sisi tumesema hivi, saa hizi tumesema vijana watulie pale kidogo, wasifanye maandamano kwa maana wako kwa mkutano. Na kama hatutapata majibu by kesho ama Tuesday, tutaweka maandamano kila siku huko Tharaka Nithi, hakuna mtu atatembea. Na kama haitakuwa hivyo, tutahakikisha Kenya mzima ikipita one week kama huyu askari hajashikwa, Kenya mzima itasimama, kwa maana tutaweka maandamano kila mahali.
Mudiba aliwasuta maafisa wa polisi kwa kile alichokitaja kama utepetevu wa polisi, akitaka aliyempiga risasi Mugambi kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo.
Polisi, duty yako ni kuprotect life and property. Kama ni kukuja kuzima maandamano, muko na tear gas. We want to know kama huyu rider ambaye huyu chairman ambaye alipigwa risasi, was he armed? Alikuwa ametishia huyu askari? Na kama alikuwa amemtishia askari, kuna mbinu gani ambazo alitumia ku avoid kwanza? Kwa maana this guy was unarmed, hakuwa na threat yote kwa huyu police officer, na police officer anatoa bunduki kupiga risasi. Mimi nashangaa Kenya tunaelekea wapi kama watu wataanza kupigwa pigwa marisasi left, right and center, eh? Na polisi ambao wanafaa walinde. Hapa ni nini ambayo tunafanya?
Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, kwingineko.